My name is Silas Rubani. Welcome to my homemade radio station, which I used to transmit the wave outside. It is around 1 watt, covered 1.5 radius. At this ground to ensure that because I used antenna to be remain stable. And then the other, we have paper capacitor at the end. These batteries, which you can see here. This is my phone battery where it transmitted this power into my transmitter here, one and this one, the way you see it. And then after that, my antenna or the dipole antenna to make sure that the frequency which I have been used is no noise and saturated, because when I used of it to make sure that the pumping or where I can set this to desired range, that when there is the noise inside of it, when I come to when the song is singing, we will see some light here singing, indicating that there is transmission outside there. Wenzangu ambao tuko nao hapa na wale wenye wako na talanta pia kama yangu. Najua ni wengi wenye wako, lakini ile uwezo ambayo ndio hawana ya kufika pale ama kuweza kufanya kazi ndani ya jengo ama ndani ya stesheni. Chenye kimenipa hamu ya kufanya hivi, kuna nilivolunteer sababu nilikuwa napenda kazi ya media since I finished my form 4 2019. Nimefanya mojawapo ya station hapa kwenye kaunti ya Turkana for volunteering for 11 good month. This is around 1 year. Hakuna kitu yenye ulikuwa unapewa, unaamka asubuhi tu wewe mwenyewe unajitegemea show, pesa, credit nini pale. Ukifika pale ndani ya show ni wewe mwenyewe tu ndio unashughulika, pesa itoke kwa mfuko wako. Au utafika pale kuna maji tu utakunywa, eh? Pengine hata si maji baridi bali ni maji utachota tu kwa tap pale. Utakunywa maji, ukishakunywa hayo maji basi kuanzia saa 7 vile basi umekaa unatembea 5 km asubuhi, 5 km jioni. So nilijikaza, lakini nikamwomba Mwenyezi Mungu sababu nilikuwa na ile subira ndani ya moyo wangu, sababu nilikuwa napenda sana. 10 km per day ndio nilikuwa nikitembea. So youth wenzangu, kila kitu ni kuvumilia katika dunia hii, na mwanzo kuanza kuteseka ndio mwanzo wa mafanikio. Na kila kitu, hakuna kila kitu chenye kinakuja bure pasipo kuwapo na mateso ama pasipo kuwapo na milima na mabonde. Tunajua hiyo yote ni milima na mabonde, lakini kama youth hatufai kulose hope kwa vitu kama hivyo vya mapema tu, useme sijui sababu silipwi ama sijui sababu nifanya namna gani. Mimi nilikuwa najitegemea mwenyewe, natembea kutoka 5 km asubuhi nyumbani na mguu. Mtu akikuuliza hutaki kumweleza kwamba shida, lakini ukiingia ndani ya roho yako, unajua ukienda pale kwa studio utaenda kama umekasirika, sababu ukikasirika basi wale watangazaji ambao watakuwa pale hauwezi kufanya namna gani, hauwezi kupiga hizo simu pale ndani. So ukienda pale kama umekasirika, pia kumbuka wale mashabiki ambao pia wako pale, pia nao wanataka namna gani uwachangamshe, na utakapowachangamsha basi ndio utaona show inakuwa tamu, inakuwa mzuri. So ukienda pale basi mimi nikaamua namna gani, wacha nijikeep busy. Nikaona kweli yenyewe nimeenda, pesa zenye nilikuwa najaribu kusanya ili niende shule nikakosa fee, but ndio hii nimekaa tu kama we need your support. The way you have seen, this is our microphone. We have no mixer here. We do not have even a laptop here, and digital transmitter. And then some of us, we want to achieve our dream, but because lack of school fees, so for those people who can capable of coming and supporting us, we highly welcome you. I hope you have enjoyed. This is my antenna, which is around 25 meters height.
Yangu ni sasa ntokeleze, ahadi za Mungu ni ndio na amina. Alichokipanga Jehova